Haujamkosea, haujui ni kitu gani Mungu anakuokoa kutokana nacho.
Amen. Amen.
Haujui ni kitu gani Mungu anakuokoa kutokana nacho na huyu mtu.
Na wengi hudhania samahani.
The fact that mlianza pamoja, mmekaa pamoja katika kuteseka, haimaanishi mwende pamoja forever.
Aha, aha.
Hapana, hapana.
Halo.
Una maisha yako.
Haimaanishi ati ndio kila mtu ako na destiny yake.
Exactly. Unajua kuna mtu ambaye anachukua, unajua hii life na hii huduma imenifunza mambo mengi sana katika maisha yangu mwenyewe pia. Kuna watu ambao wanaona kwamba mmeng'ang'ana nao, mmefika nao mahali fulani, mmekuwa marafiki. Sasa washajua udhaifu wako fulani, hiyo ndio wanatumia kukuhold ransom. Wanaona kama utakaa nao milele. Wacha nikuambie kitu kimoja.
Ehe. Ndio.
Wakati mtu anakunyamazia, saa zingine shukuru kama ni Mungu ametaka uendelee na safari yako, achana nao. Acha kukaa amenyamazia. Imagine kuna mwingine anatumia message, imagine nimetuma message 5 hareply. Kama alikataa kureply, nani amekwambia kwamba hakuona? Ya kwanza aliona na akalenga.
Aliona, ndio.
Ya pili akaona akalenga.
Mpaka umemwandikia hata kwa WhatsApp imekuwa blue tick.
Ya tatu mpaka umeandika kwa WhatsApp imekataa, imekuwa blue tick, amekataa.
Yes.
Ukiona umetuma zaidi ya message 3 na mtu hareply, hujui ni kwa nini hareply. Either unambo, hataki mambo yako,
Ehe.
umemchukiza, umemchokesha, unamchosha, ama labda pia yeye kuna uwezekano pia anapitia maisha mambo mengine tu ambayo huelewi.
Na unamchosha, ndio.
Unajua kuna sio kila mtu huanika matatizo yake hadharani. Kuna wale ambao akipitia dhoruba yeye hunyamaza.
Yes.
So ijapokuwa ikiwa kwa the fact that haongei haimaanishi ya kwamba hapitii mambo. Kuna watu wengine pia wanakufa tu, wanalia machozi ya samaki. Unajua machozi ya samaki ni ile analia akiwa ndani ya maji, sasa utayaona. Ye unamwona tu amejikaza huku nje, lakini kumbe pia anapitia magumu. Kwa hivyo tafadhali usiwajaji tu na kutupa hivyo watu. Hebu chunguza kwanza, ukiona kwa nini mtu amenyamaza ujue ni nini. Na lakini kunyamaza wakati mwingine ni dalili ya kuonyesha kwamba hapa hataki mambo yako.
Wakati mwingine ndio hataki maneno yako. Tupatie point number 3 alafu tuingie kwa wimbo kwanza.
Point ya tatu, criticism.
Yes, criticism ni nini kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili ni kama, kwa Kiswahili tutasemaje? Kusemaje? Yaani
Tusema aje kweli?
ni kama kila kitu ambacho mtu anaongea unajaribu
Unaona kikiwa kwa na unaona kikiwa na makosa kila wakati.
kukikejeli, unakikejeli kejeli hivi. Unaona makosa kwa kila kitu ambacho mtu anafanya.
Kila wakati ni makosa, ni makosa.
Exactly. Akiongea hivi ni mbaya. Akivaa hii nguo ni mbaya.
Ni mbaya.
Akiongea wewe unaongeanga mdomo kama umefungua mdomo. Akikula wewe kula unakula kama paka, mdomo wako uko wazi.
Hakuna siku utasema positive.
Ukitengeneza, hakuna siku ataongea kitu positive kukuhusu.
Shikilia pale Sela. Tuko katika point number 3.